Huyu Gachagua ni mkora, anatoka kwa family, bibi yake alikuwa kanisani ati ni bishop na ni mkora. Tuongee ukweli. Leo Gachagua yale ameongea, hata wazimu hawezi, wazimu chaneko ebali moyo monta hawezi ongea. Ya kwanza amesema vibaya sana. Kwanza kabisa amesema Mbeere North, mtu yeyote asiende Mbeere North. Ai, kutoka nje. Hii ni Kenya. Anasema mtu yeyote asikanyage ni kama yeye amesaliwa Mbeere North. Gachagua, wewe ni Mkikuyu unatoka Mathira Nyeri. Hata wewe upigi kura Mbeere North. Wewe sio mkaaji wa Mbeere North. Mbeere North ni Waembu. Na wewe umetoka Mathira Nyeri. Uwezi ambia watu kwa wewe kwani ni nani? Unaambia watu. Nani alikuchagua kuwa kingi ya watu wa Mount Kenya? Uko na cheo gani? Sababu hauna kazi. Hauna kitu kuonya wa Kenya. Mzee mkubwa umetanganya live live kwa TV on interview ati huyu Leonard Njiru tunaita Mutende, ati yeye sio mkaaji wa Mbeere North, ati hata hawezi akasimama kiti, hawezi akapigwa kura, sijui alifanya aje. Ati unajua ukitaka kusimama bibi yako na wazazi unapiga kura, watoto yako wanakupigia kura, alafu unaambia wale sasa ni support. Unatanganya live live. Paka jamaa ameleta record ya register ya IEBC inaonyeshana jamaa anapiga kura. Kwanza huwezi kusimama kiti kama upigi kura kwa hiyo area, kama una kura ya kupiga kura. Muongo. Ndio watu wengi wanasema ati Gachagua ni nyuma, kumbe ni nyuma. Gachagua ni nyuma. Alafu ya pili, wananchi watukufu, tuongee ukweli. Leo na chusi chusi alikuwa anaongea vibaya ati rais amesema nyinyi kwa Kikuyu nyinyi ni maraya wa hizi. Uongo, anawekelea, anafikiria watu ni wajinga. Rais hawezi akasema hivyo. Leo hivi, yani mtu kama mwendazimu, mkiona hiyo clip anasema huyu mtu Ruto alikuwa anaongea na Wakale Nairobi, ati alikuwa anaambia Wakale ati nikishinda hii kiti ya Mbeere North nitakuja na helicopter niwakocholee. Ati rais sasa akishinda hiyo kitu ya Mbeere North atapanda helicopter akocholee wa Mbeere North. Kai, vitu aina hii mtu mkubwa anaongea kama wazimu. Ati rais alisema hivyo. Kwani hiyo ni njia moja ya kutafuta kura? Hiyo ni kampeni, umefika mwisho. Hii kiti ya Mbeere North imeenda. Yule dansa hawezi dansa. Yule dansa karishi adansa hawezi pata kitu. Hii imeenda. Umekunywa maji Gachagua. Umekunywa maji. Yaani mtu mkubwa unatanganya ati rais akishinda apande helicopter akocholee watu kwa Mbeere North. Mtu mkubwa kama wewe, akili iko kweli? Ndio maana tunasema Gachagua ni nyuma, kumbe Gachagua ni nyuma. Gachagua ni nyuma, akili hakuna. Unaweza acha ongea vitu kama hiyo Gachagua? Unaweza acha ongea vitu kama hiyo? Kutanganyana kwa Kenya. Mbona unatanganya na unatoka mama ni bishop. Mama ni bishop, mzee mkubwa. Mzee mkubwa. Uko na mauchungu ati msipigie huyu mtu wa Kasongo. Ali sababu Kasongo alitufuta kazi, akafuta Muturi na akanifuta kazi. So hiyo ndio sababu watu wasipigie mtu wa maendeleo. Ali sababu ulifutwa kazi, sasa na huyo mtu candidate wetu wa UDA asipigiwe kura, ndio rais aipike. Sasa hiyo ni njia, hiyo ni nini unatafuta? Kura inatafutwa hivyo. Hakuna kitu kingine unaweza ambia kwa Kenya. Wewe ni fitina tu. Tuko miaka moja Gachagua. Nimekwambia mara mingi ile na kushinda ni watoto wangu ni wengi, 9. Na wangu wamesoma zaidi. Lakini akili hakuna. Ndio tunasema Gachagua ni nyuma. Wakenya wote mjue hii Gachagua jina yake siku hizi Gachagua ni nyuma. Mkisema Gachagua mnasema ni nyuma. Gachagua ni nyuma. Kumbe ni nyuma kabisa. Mtu mkubwa unaenda unaongea vitu ya uongo.
Ati rais ameambia kwa Kale Nairobi. Na huko na huyo kabila rais atutumiri China kwa Kale, ati Matiang'i ameambia kwa Kisii, ati president ameambia kwa Kale, ati akishinda Mbeere North atapanda ndege juu akocholee. Kwa nini kama wamepigia mtu yake candidate, kwa nini tena akuja akocholee wa Mbeere? Wewe jiulize hivyo. Mbona Gachagua unaongea vitu mbaya hivyo? Mbona umeongea hivi vitu mbaya namna hii ya kukasirisha watu? Umefika mwisho. Yaani Gachagua umefika mwisho. Nilikuwa nafikiri wewe ni mtu uko na akili, kumbe akili hakuna. Hauna akili kabisa. Akili hakuna, sijaona mtu aina hii. Ukora, ukora, ukora. Siku nyingine ulisema maneno mchafu ati rais ameita kwa Kikuyu including bibi yangu, ati nyinyi ni maraya waisi. Ai, tangu lini rais alisema hivyo? Unatanganya kwa Kikuyu, wa Kikuyu msikue wajinga. Huyu hatoshi. Huyu hata hafai kuitwa Mkikuyu. Wakikuyu hawakuangi hivi. Tumeona wanasiasa wasupavu wazuri. Huyu ni wazimu, mogoroki ya mtu. Chaneko. Nimeshangaa sana mimi Cosmo Choy. Cosmo baby, Cosmo. Hizi kazi. Na mimi nataka kusi watu wa naambia watu wa Mbeere North. Watu wa Mbeere North. Shikaneni. Mchague kiongozi, sio dansa. Musisikize huyu wazimu Gachagua ni nyuma. Musisikize huyu Gachagua sababu ni mtu bure. Apeleke fitina kwao huko Matira. Asilete fitina Mbeere. The president is here to stay. Hakuna mwenye kumutoa. Gachagua hata wewe ukipiga hesabu hakuna, haingiani. Wakikuyu wengi wamenyamaza. Wale wamenyamaza ni wa Ruto. Hawaongei. Hao Wameru unaona ikifika wakati sababu Kindiki yuko, Wameru watapigia Ruto kura mingi sababu ya Kindiki. Hamuna candidate. Well, this the time Wakikuyu hawana candidate anasimama upresident. Wakikuyu hawezi amuka ati wanaenda kupiga hivyo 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 na hata hakuna candidate. Hakuna kitu unaambia watu. Gachagua umefika mwisho. Uko na mauchungu. Ati sababu huyu mtu alitufuta kazi, tusichague candidate wake. Ati alifuta Justin, si kazi mlishindwa. Ukishindwa kazi ufanye aje sasa? Yaani Gachagua unacheza unafikiria wewe ni mtu mkubwa na you are nobody. Unafikiria unaweza tanganya watu ati Gachagua ni mtu mkubwa. Hakuna kitu hapa. Hakuna kitu. Kitu kidogo. Ndio tunasema Gachagua ni nyuma. Hiyo ndio jina yako, Gachagua ni nyuma. And that's it. Hakuna kitu ingine. Gachagua ni nyuma, hatoshi. Kamutu kaongo, murongo, muongo, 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 anatanganya. Hivyo ndio anatanganya Wakikuyu. Wakikuyu si hata nao wafunguke macho. Hata nyinyi Wakikuyu mkiangalia vile ameongea. Ati rais amesema aliongea na Wakale Nairobi, ati nikishinda hii kiti nitapanda helicopter nikocholee watu wa Mbeere North. Kwa nini akocholee watu wa Mbeere North na wamepigia candidate yake kura? Think twice before unaongea kama wazimu. Wewe utoshi, nimekwambia. Sitaki niongee sana. Share hii kitu. Kila mtu apate hii message. Na muone kwa hiyo clip zote vile amezunguka leo. Mtaona Gachagua ni wazimu. Mkiona vile alikuwa anaongea leo, mnaona ni wazimu. Hakuna kitu, hajui kitu. Yeye anachiwekelea, yeye ndio msemo kweli kwa Mount Kenya, hata kushinda profesa wenyewe. We have a Professor Kindiki. Sio ligi yako, sio klasi yako, msomi anafikiria before atamke kitu. Sio mtu ya kubayuka bayuka. Ndio maana wanasema Gachagua ni nyuma. Gachagua mnasema ni nyuma. Gachagua ni nyuma. Hiyo ndio jina yake, Gachagua ni nyuma. That's it. Hiyo ndio jina yako sasa. Gachagua ni nyuma. Period. Enda pole pole Gachagua. Usikuwe na kiburi sana. Rais ako na namba zinaonekana. Wacha nikuhesabie. Hao wa Somali, jana nilikuwa kwa store hapa kwa Somali wamekuwa wengi. Mzee na ni rafiki yangu na alinisalimia vizuri. Ako na watoto 5. Ukienda Central saa hii hakuna watoto, hakuna nursery school. Kura ya North Eastern yote iko mikono ya Ruto yote na Kindiki pia 2032. Kura baba alikuwa anapata ya Wapokoti, Waturkana, wote wa Samburu, Rift Valley yote ni ya Raila, ni ya Ruto. Pole kusema baba, ni ya Ruto na Kindiki. Ukienda Coast kupitia kwa